Sasa naomba wote tusimame tafadhali kwa heshima ya mgeni rasmi kuja kutoa hotuba yake kwa heshima ya tukio hili la mahafali ya miaka 57 ya chuo chetu kampasi ya Dodoma.
Mheshimiwa Remigius Mwema Emmanuel, mkuu wa wilaya ya Kongwa, lakini ukimwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Profesa Wineaster Anderson, mwenyekiti wetu wa bodi ya uongozi ya chuo cha elimu CBE, Profesa Emmanuel Mjema, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, Mheshimiwa wajumbe wa bodi ya uongozi wa chuo, wajumbe wa bodi ya taaluma ya chuo cha elimu ya biashara, tambue uwepo wa kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ndugu yangu Conrad Milinga, wahadhiri, wafanyakazi, lakini pia wahitimu na wanachuo mlioko hapa, wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma, lakini kwa namna pekee ambao wanamaliza kutunukiwa katika mahafali hii, wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, natambua pia uwepo wa wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na hatimaye kukutana siku hii ya leo katika mahafali haya ya 57 ya Chuo cha Elimu ya Biashara mahususi kwa kampasi hii ya Dodoma. Pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chuo kwa kunialika na kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Ndugu zangu, heshima hii ni kubwa kwangu, lakini pia inaambatana na majukumu adhimu ya kikanuni ya kuwatunuku wahitimu wetu vyeti. Nawashukuru sana sana uongozi wa chuo cha CBE. Lakini pia kwa namna pekee nichukue nafasi hii kuwafikishia salamu za Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, ambaye mlimwalika na kuomba awepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali basi ameweza kutokuhudhuria. Anawapenda na anaendelea kushirikiana ninyi kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu kikamilifu. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, napenda niungane na mwenyekiti wa wajumbe wa bodi ya taaluma ya chuo, lakini management ya chuo, wahadhiri, wafanyakazi, waendeshaji na wageni waalikwa kuwapongeza sana wahitimu wetu wa leo kwa kazi nzuri walioifanya na hivyo kustahili heshima kubwa ya kutunukiwa vyeti vya kuhitimu katika mahafali haya. Hongereni sana wahitimu wetu. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, natambua kuwa kuhitimu kwenu leo ni matunda ya juhudi na maarifa na nidhamu ya hali ya juu mlionayo ambayo imewawezesha kufanya vizuri na kufaulu katika masomo mbalimbali ambayo ndiyo yamepelekea kustahili kutunukiwa vyeti hii leo. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaridhika kuwa wahitimu wa taasisi hii kweli wameiva, na huu ni ushahidi tosha kwamba chuo chetu cha elimu ya biashara CBE ni mahali sahihi pa kujenga nidhamu na bila kusahau umahiri wa kitaaluma na kiutendaji, lakini pia na uongozi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ya Kongwa wetu Remigius ameweza kuidhihirishia umma kwamba kweli na yeye ni mahiri kwa sababu amepita katika chuo hiki. Ndugu zangu, naamini na vijana ambao tunahitimu leo tutafuata mwendo wa Comrade Remigius katika utendaji wetu mahali popote na kuendelea kukiwakilisha vyema chuo hiki hapa Tanzania, lakini na nje ya nchi. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuhitimu katika fani yoyote ile ni matokeo ya jitihada za muda mrefu, sio tu za wahitimu peke yao, bali pia hata kwa wale waliowasaidia kufikia katika hatua hiyo. Wapo wahadhiri waliowafundisha, lakini wafanyakazi, waendeshaji waliohusika katika huduma mbalimbali kama ushauri na unasihi. Lakini pia tunajua wapo wengine waliohusika katika kuhakikisha afya zenu za kiroho na kimwili zinakuwa katika hali ya ubora. Lakini pia wapo wazazi, walezi na wafadhili ambao waliowezesha kulipa ada za masomo na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote, kwa namna moja au nyingine wamefanikisha ninyi kufikia hatua hii. Chukue nafasi hii kuwashukuru wote na kuwapongeza wote ambao wameweza kufanikisha majukumu yao ili ninyi muweze kutunukiwa vyeti hii leo. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii pia kuwashukuru wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kuunga mkono juhudi za chuo katika kukabiliana na kutatua changamoto mbalimbali ambazo chache zimetajwa hapa. Nimesikia zikitajwa serikali za nchi za Finland, Poland, India na Uholanzi ambazo zimekuwa na historia ya ushirikiano mwema kupitia elimu yenu, ujuzi na maarifa mlioyapata kwa muda wote mliokuwepo chuoni hapa kampasi ya Dodoma. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitoe rai kwa wahitimu wote kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika shughuli za ujasiriamali na hasa kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili muweze kuchangamkia fursa mbalimbali ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa katika halmashauri zetu zote nchini, ambayo mikopo hiyo ndugu zangu haina riba. Na hii ni lengo la serikali kuona ujuzi wenu ambao tunaamini mmeupata uweze kuchochea maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali inatoa fedha hizo bila riba yoyote, na ninaamini ninyi sasa kwa ujuzi mliopata muweze kupata fedha hizo ili mlete mchango wenu katika maendeleo ya nchi yetu, lakini zaidi kuboresha mazingira ya Tanzania tunayoishi, ambao tunaamini Tanzania yetu ni bora, ni mahali sahihi sana kwa kuwekeza, uwekezaji wa ndani lakini pia na uwekezaji wa nje. Na tunaamini wawekezaji sahihi ni ninyi ambao mmepata elimu sahihi ya biashara, mtaenda kuanza kuwekeza katika shughuli mbalimbali ili muweze kujiajiri, lakini pia kuajiri na wengine ambao wanahangaika kupata ajira. Baada ya kusema hayo, naweza kusema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya, asante sana mgeni wetu rasmi. Naomba tena tusimame wote kwa heshima kubwa. Piga makofi mengi na vigelegele tafadhali. Hongereni sana sana. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninafahamu kwamba kwa mujibu wa ratiba yetu yuko muungwana aliyeandaliwa kukushukuru, lakini kwa hotuba yako umegusa swala la utafiti na umuhimu wa utafiti. Unasema kutofanya utafiti hakika kunaleta athari nyingi sana. Mao Zedong kama ulivyosema alisema no research, no right to speak. Lakini nao wale statisticians wamesema no data, no right to speak. Kutofanya utafiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumedhihirisha kwamba kunazaa matunda ya umbea, ushira watu, utesi, fitina ya mitandao na songo mbingo za kila aina. Lakini ukifanya utafiti hutalaumiwa, hata Mungu atakuwekea tiki kwamba unastahili kwenda kwake. Pigeni makofi mengi sana mgeni rasmi tafadhali.
Nimefurahi kusikia kwamba uzio umekamilika, that is proper utilization of public funds. Na hapa niseme kwamba muungwana hupimwa kwa maneno yake na vitendo vyake. Mliomba mkapewa na mmetekeleza ipasavyo. CBE nyinyi ni waungwana, mnastahili kupewa hongera na kongole. Tuwape makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kabla hatujaendelea na ratiba yetu, kwa maana ya lile tukio kubwa la kuanza safari yetu ya kuwapa zawadi wanafunzi bora pamoja na kuwatunuku wahitimu wetu, naomba niwakaribishe sasa JKT watuletee ujumbe wao kupitia kwaya. Karibu sana JKT 834 KJ, ambako mimi nilipita pia nikiwa Operation Mshikamano. Karibu sana. Wale waliopita National Service, kila mtu atakumbuka intake yake ilikuwaje. Hakuna Operation Songo Mbingo. Vijana karibuni sana. Ukiwa National Service unajijenga, unakuwa na uwezo kustahimili mambo yote, unakuwa mkakamavu na unakuwa mzalendo kweli kweli. Karibuni JKT.